Leo tarehe 10 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2019, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi niko hapa mjini Sumbawanga mkoa huu wa Rukwa kwa ajili ya ziara ya kupita kila wilaya ya mkoa huu wa Rukwa kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua kama ambavyo maagizo ya Mheshimiwa Rais yanavyotutaka, lakini pia kufuatilia maagizo tunayoyatoa kama serikali mara kwa mara namna yanavyotekelezwa, lakini pia kuangalia utendaji na ufanisi wa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Sasa wakati ndo siku ya leo nilipokuwa naanza ziara, ndipo ambapo nimepata taarifa kutoka kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye kwamba mjini Morogoro kuna lori lililokuwa limebeba mafuta. Lilipokuwa limefika pale Msamvu lilipata ajali likaanguka na mafuta yakamwagika. Sasa wakati mafuta yale yanamwagika, wananchi waliokuwa karibu na eneo lile wakiwemo bodaboda, wakiwemo akina mama mbalimbali waliokuwa jirani na maeneo yale, wakawa wameanza kuchukua madumu, magaloni na kukimbia kwenye eneo la tukio na kuanza kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanaendelea kutiririka kutoka kwenye lile lori. Lakini mwingine yeye akaona achukue betri, na ndipo itilafu ilipotokea moto na kwa moto mkubwa. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Morogoro walichukua juhudi kubwa za kuwatawanya wananchi wale ambao walikuwa wanachota mafuta. Imefikia hatua wametumia mpaka nguvu kuwaondoa kwa nguvu. Sasa wale wananchi ambao walishindwa kutekeleza amri ya jeshi la polisi wakaendelea kuwa lile eneo na ule moto sasa ukalipuka. Basi ikawa sasa ni janga kubwa ambapo baadhi ya Watanzania wenzetu wamepoteza maisha pale, wengine ni majeruhi na uharibifu wa mali. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, wizara yangu inahusika na tukio hili katika kuhakikisha kwamba jeshi la polisi wanaendelea kwenye lile tukio ili kuepusha madhara mengine zaidi yasiendelee kutokea, lakini ikiwa ni pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha kwamba moto ule hauendelei, unadhibitiwa na kuwaokoa wale ambao wako hai, lakini baadaye pia kuokoa zile maiti ambazo tayari wamekwisha kufa. Sasa nimelazimika kukatisha ziara yangu ya mkoa huu wa Rukwa ambapo nilipanga kuimaliza tarehe 15 ili niende Morogoro kwenye tukio hili kwa ajili ya kusaidiana na wenzetu na wizara zingine ili kuona wale majeruhi namna ya kuwasaidia, lakini pamoja pia na kuendelea kutoa maelekezo ili kuepusha ajali kama hizi zisitokee tena. Maana ajali kama hii tumekuwa tukitoa elimu lakini zinaendelea kutokea kwa sababu baadhi ya wenzetu pengine hawajaelewa umuhimu wa kujiepusha na matukio kama haya, gari la mafuta linapoanguka kuwa mbali kabisa na ajali ya namna hiyo. Kwa hiyo Wanarukwa, ajali hiyo ziara hii nimeisitisha mpaka pale nitakaporudi tena siku nyingine katika mkoa huu wa Rukwa ili niende Morogoro kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo ni msiba huu wa kitaifa.